Walitangaza inaanza tena mpaka Jumamosi.
Itanyesha kuanzia leo mpaka Jumamosi.
Eh.
Hatari.
Sema ukiwa na mazingira mazuri ni nzuri, sio mbaya.
Mm. Mm. Mazingira mazuri ya kukaa, mvua inapiga muda wote. Nategemea baadhi ya watu, si wote, lakini watu wengi riziki zao ziko miguuni mpaka atoke afanye, na mvua ikiwa kubwa, maana yake hatopata ule uhuru wa kufanya ile biashara yake.
Eh, kabisa, ni kweli, ni kweli kabisa.
Mm. Afya yako unaionaje bwana, na unaizungumziaje safari ya mwanzo wa matumizi ya dawa mpaka leo ambao mimi na wewe tunakutana?
Kwa kweli tangia nimeanza kutumia dawa ni kabla sijatumia, mwili wangu ulianza ile stage ya kukakamaa kwa ngozi
Mm. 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 Mm.
na kupata ile miwasho na ule ukurutu ule kama umeliwaliwa na mbu vile.
Mm. Mm. Mm.
Lakini baada ya kutumia nilianza kuona mabadiliko ya kusafika kwa ngozi, yale mapelepele yalikuwa yananitoka karibia mwili mzima yakawa yanafuta.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo vikawa vimebakia changamoto chache ya vipele vichache kama vile nilivyokuelekeza mara ya kwanza.
Mm.
Lakini sehemu zingine hata nikivua sasa hivi nakuwa na confidence, naweza nikavua shati hata mbele ya watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na ngozi inazidi, siku zinavyozidi kwenda ngozi inazidi kuwa smart.
Mm. Okay. Mm. Ukitizama mafanikio unayatizama kwa asilimia ngapi na kitu gani unaona mbele yako katika changamoto ambayo bahati mbaya umekutana nayo?
Kwa kweli naona mwanga, labda kinacho nikosha ni ile kupanic.
Mm.
Unajua ukipata ili tatizo ile una panic, muda mwingine unaweza kukaa hivi imekuwa kwaje nikawa kwenye hii hali hivi na hivi, lakini kimwili yani na confidence nikakaa na watu wengine na nikajiona ni mzima.
Mm. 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 Okay. Katika safari ya kuelekea kupona, unaona una asilimia ngapi ukifanya tathmini ya kwa jumla, kusema bwana, nilipotoka na nilipo labda na asilimia 1, 2 au 10 au 100 au 50 au ngapi, kutokana na tathmini ya ndani ya moyo wako?
Kwa tathmini ya ndani ya moyo wangu
Mm.
najiona nimevuka 50.
Unajiona umevuka 50.
Najiona nimevuka 50 kutokana na nilipokuwa nilikuwa sijafikia ile hatua ya kuugua na kulala, lakini nilikuwa najiona na tofauti kubwa ya kiafya.
Mm.
Lakini tangia nianze kutumia dawa naona nina tofauti mkubwa tangia pale nilipotoka mpaka sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kwangu mimi nimebakisha asilimia 6-5, sababu ushauri tu kunywa maji ya kutosha.
Ndio. Okay. Sawa sawa.
Kunywa maji ya kutosha, nafikiri baada ya wiki moja tunaweza tukazivuka hizi asilimia, kwa sababu mpaka kwenye dakika 4 ule mstari wa kudhihirika kabisa haupo.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Na inakuja wingu kimvuli cha mbali ambacho kinaashiria mstari mmoja upande asilimia chache haupo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo ningeomba upige picha wapelekee waweke, lakini kunywa maji ya kutosha ili tumalize hizi asilimia.
Sawa.